Godfrey bwana.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Aise, mimi mshabiki wa Dar Yanga African.
Okay, mchezo ulikuwa na tempo kubwa sana sasa kipindi cha kwanza, lakini pia kabla ya mchezo pressure ilikuwa ni kubwa kwa mashabiki nje ya uwanja pamoja na ndani. Una comment gani kwa dakika 90?
Aise, unapozungumza tu kwamba Yanga wangekuwa Tabora wangewaheshimu ingekuwa ni vizuri sana, lakini kwa sababu wachezaji wa Yanga ni watu ambao wana uwezo mkubwa, mchezaji mmoja mmoja, ndio maana hakuweza kuheshimu, ndio maana akaadhibiwa.
Kuna baadhi ya wachezaji wamekosekana, lakini Young African inaonekana kuwa bora. Unadhani ni nini siri iliyojificha nyuma ya wachezaji wa Young African?
Siri iliyojificha kwamba kila mchezaji mmoja mmoja uwezo wake ni mkubwa sana, kwa sababu leo mfano kama vile ukimwangalia Mdasili, ukimwangalia na nani huyu mchezaji huyu mwingine Mdasili, wako viungo vya wawili walikuwa wanakaba vizuri tu, kila mchezaji mmoja mmoja anafanya kazi yake vizuri tu.
Nani amekukosha sana leo?
Aise, Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua leo kaonyesha uwezo mkubwa sana.
Kuna kitu chochote wachezaji wengine wanapaswa kujifunza kwa Profesa Pacome?
Wachezaji ni wengi kwa kweli, mmoja mmoja wana uwezo mkubwa, kwa sababu kila mtu anaonyesha uwezo wake kwamba mimi ni mchezaji nimeletwa Dar Yanga African. Naam.
Kiwango cha Prince Dube unakizungumziaje?
Dube kwa kweli kila dakika anazidi kuimprove, kila dakika anazidi kuimprove, lakini baada ya mwisho wa yote atakuwa yuko sawa tu.
Asante sana.
Haya, shukrani.
Brother, ni aje? Sogea kidogo kaka. Mambo vipi? Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani brother? Wewe shabiki wa timu gani?
Young Africans.
Mchezo umeuonaje leo?
Mchezo ni mchezo mmoja ambao ni wa kifundi, ni friendly match. Mechi tumeiona iko kwenye ubora.
Yako ilikuwa vipi?
Leo ilikuwa ni bao nyingi, lakini kutokana na nafasi zilizotumiwa, hiyo mchezo matokeo, kuna kufungwa.
Kuambia viongozi na wachezaji wa Young Africans.
Tuzidi kupambana zaidi. Ndio.
Asante sana. Mkuu, habari yako?
Salama tu.
Uwe shabiki wa timu gani?
Mi Yanga African.
Young African. Mchezo umemalizika, umeshinda mbele ya Tabora. Mategemeo yako yalikuwa ni nini na nini ambacho umefanikiwa ukiona kwenye mchezo?
Leo mimi mategemeo yangu yalikuwa ni ushindi, kulipa kisasi cha kufungwa hapa. Kwa hiyo nimelipa kisasi na nimechukua pointi 3.
Mtani wako saa 1 kamili atakuwepo uwanjani. Unamtakia nini na unatazamia nini kwenye mechi hiyo?
Mimi namtakia kila la heri, sababu anawakilisha taifa. Kwa hiyo ushindi wake ni ushindi wa taifa. Maana yake kwenye mechi za kimataifa tuache kuwasama. Sawa.
Kila la heri.
Asante.
Asante sana. Ya, tunaendelea kuongea na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza kutazama mechi ya Young African dhidi ya Tabora United. Mchezo umekamilika kwa magoli 3-0, Yanga wakiibuka kidedea kwenye mchezo huo wa siku ya leo. Tunaendelea kuangalia na kutazama wadau mbalimbali wa soka wana maoni gani juu ya mchezo wa leo, lakini kumbuka kwamba pale saa 1 kamili jioni Simba Sports Club akiwa kule Ismailia Misri atakutana na wababe wengine kukiwasha. Hapa ni Mbughi TV, tunakiwasha mpaka kieleweke.